Asante sana kwa wewe ambaye umetenga muda wako na kuja kusubscribe hapa katika chaneli yetu na unaendelea kutufuatilia kwa ukaribu sana. Lakini pia kwa wewe ambaye bado haujafanya hivyo, basi jua ya kwamba unapitwa na mambo mengi mazuri. Sasa ili usipitwe na habari mbalimbali na matukio mbalimbali na mambo mengi mazuri, basi fanya kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa ama kutokuzikosa taarifa mbalimbali muhimu na mambo yote pindi yanapokuwa yamejiri. Mtazamaji, muda huu katika meza yetu ya habari tunaye kigogo wa 2014. Kigogo wa 2014 hapoi, amtaja kiongozi mwingine mkubwa ambaye anasuka njama za urais, afichua mambo makubwa na mazito sana, aweka mazito hadharani. Kigogo wa 2014 hapoi. Kigogo wa 2014 amtaja kiongozi mwingine mkubwa ambaye anasuka njama za urais, afichua mambo makubwa. Huyu ni kigogo wa 2014. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, bila kupoteza wakati, naomba nikupe kile ambacho amekiweka bayana kigogo wa 2014. Lakini wakati ninakupa hiki ambacho kigogo wa 2014 amekifichua, ambamo humu ndani kuna mambo makubwa na mazito sana ambayo yeye kigogo wa 2014 ameyaweka bayana, nataka twende sambamba ukiwa unatafakari kwa kina, maana humu ndani kigogo amezungumza kwa mafumbo kidogo, lakini ni mafumbo ambayo ni mepesi, hata wewe ambaye unasikiliza unaweza ukafahamu kile ambacho kigogo wa 2014 anachokizungumzia. Unafahamu mambo mengine kigogo amekuwa akiyazungumza kwa mafumbo, lakini sio shida. Endelea kutafakari wakati tunaenda sambamba kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho. Naamini utapata kuelewa kile ambacho kigogo amekizungumzia humu ndani na kumtaja. Lakini pia kigogo 2014 katika mambo haya mazito kuhusiana na kiongozi huyu mkubwa ambaye anasuka njama za urais, Kigogo amemtaja Paul Christian Makonda ambaye ni katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Amemtaja Emmanuel Nchimbi, yani Dr. Nchimbi ambaye ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Sasa Kigogo anasema yafuatayo. Kwanza anaanza kwa kuuliza, kwani kampeni za urais mwaka 2030 zimeanza lini? Ni ajabu sana na inasikitisha kuona kuwa tayari leo mwaka 2024 kuna waziri ndani ya serikali ya rais ameanza kuunda mtandao ndani ya CCM kupitia UVCCM kwa ajili ya kutaka urais wa Tanzania mwaka 2030. Mbaya zaidi, katika mikakati yake hiyo anasema lengo ni kuwaleta vijana pamoja kwa ajili ya kumuunga mkono Rais Samia kwenye uchaguzi wa mwaka 2025. Sina kumbukumbu vizuri kama watendaji wa CCM akiwemo katibu mkuu, katibu mwenezi na makamu wa mwenyekiti kama walishindwa kufanya jukumu hili na kuamua kuacha kwa mtu ambaye ni waziri na kuanza kufanya haya. Hivi waziri wa hivi anapata muda wapi wa kufanya majukumu ya uwaziri? Tuna taarifa za uhakika alikusanya viongozi wa UVCCM wa kanda nzima ya Ziwa jimboni kwake na kuwapikia mapilau na minyama kwenye vikao vyake vya siri, na kikao kilipokwisha kila aliyehudhuria alipewa shilingi milioni 1 kama asante kwa kuja. Wakati tunapata taarifa hizi na kuona hazina uzito wowote, Waziri huyo huyo tena akatumia mwanya wa viongozi wa UVCCM walipokuwa Zanzibar, akawakusanya hotelini kwake, akawanywesha pombe na kuwalisha mawali na masamaki, na mwisho wa siku wakaondoka na shilingi milioni 1 kila mmoja kama asante kwa kuja kumsikiliza. Haitusumbui sana yeye kukutana na UVCCM na kufanya anayoyafanya, lakini hofu yetu ni kwa nini anatumia jina la Rais Samia kuwa kamtuma kukutana na vijana hawa kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2025. Toka lini CCM inafanya mikakati ya uchaguzi gizani? Jambo hili ni la hatari sana na kwa vyovyote hatuwezi kukubali lifanyike kwa kuwa taifa hili halijasahau makovu ya mtandao uliomuweka madarakani bwana yule kiasi kwamba ulifikia kulipasua kabisa hili taifa. Tunachukua tahadhari kubwa sana kwa aina hii ya viongozi na wanasiasa kwa sababu tunajua madhara yake kwa taifa ni makubwa sana. Sisi kwetu taifa mbele na mambo mengine yanafuata. CCM mnamjua na vyombo vya usalama mnamjua mtu huyu. Shughulikeni naye kwa sababu kutuambia sisi kumwandika haisaidii sana. Sisi tunawashukuru kwa taarifa kwa kuwa tunawaambia Watanzania, lakini mna jukumu kubwa sana la kumshughulikia kabla hajaleta madhara makubwa zaidi. Hapa mwisho, hii ni paragrafu ya mwisho ama aya ya mwisho kufuatia haya ambayo ameyazungumza na kuyaweka hadharani Kigogo wa 2014. Na kazia tena hii aya ya mwisho. Kigogo anasema CCM mnamjua na vyombo vya usalama mnamjua mtu huyu. Shughulikeni naye kwa sababu kutuambia sisi kumwandika haisaidii sana. Sisi tunawashukuru kwa taarifa kwa kuwa tunawaambia Watanzania, lakini mna jukumu kubwa sana la kumshughulikia kabla hajaleta madhara makubwa zaidi. Kisha akamalizia na Kigogo hashtag Kigogo Media Updates. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hayo ndiyo ambayo ameyazungumza Kigogo wa 2014 na kuyaweka bayana kama ambavyo umesikiliza hapo. Ni matumaini yangu ya kwamba umesikiliza kwa umakini wa hali ya juu, lakini pia utakuwa umemwelewa Kigogo wa 2014 alichokizungumzia. Mimi sina la ziada, lakini naomba ubaki na swali ya kwamba je, Kigogo wa 2014 alichokizungumza hapa kama ambavyo umesikia kina ukweli ndani yake, na kama kina ukweli ndani yake kina ukweli asilimia ngapi? Hilo ni swali ambalo na kuachia mtazamaji wangu muda huu. Usisite kuacha maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.